Huu hapo uchambuzi wa Hansrafael Mombeki mara baada ya kuzitazama dakika 90 za kimchezo. Ni Young Africans dhidi ya Augsburg, timu hii kutoka Bundesliga huko Ujerumani, ambapo Young Africans wameweza kupoteza mchezo kwa kufungwa mabao 2-1. Hansrafael Mombeki ameandika namna ambavyo amezitazama dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini dakika 45 za kipindi cha pili, bila kusahau kitu ambacho ameweza kukifanya Jean Othos Baleke. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, Hansrafael Mombeki ameandika kwamba hii mechi ni kipimo kizuri kwa Yanga kutokana na ukubwa wa timu wanayocheza nayo. Kimbinu, kocha Gamondi alipambana jino kwa jino na kocha wa FC Augsburg Jesse Sorapo, kwa maana Yanga waliingia na 4-3-3 wakiwa na mpira, nia yao ni kushambulia zaidi kuliko kupaki basi. Pale mbele Fredit ya Chama, Azizi na Maxi inaonekana kwa sababu kuna muda wanabadilishana nafasi ili kuichanganya ngome ya mpinzani, na kuna muda wamefika langoni kwa FC Augsburg ila umaliziaji haukuwa mzuri. Yote kwa yote, ukiachana mbinu, unahitaji ubora wa wachezaji ili kuamua mechi ya mpira wa miguu, na FC Augsburg walionyesha daraja la tofauti. Technically na physically Yanga walishindwa kupambana na Augsburg. Wajerumani wana nguvu sana, miili yao imejengeka sana. Katika kipindi cha pili, Hansrafael Mombeki ameandika kwamba Yanga wamecheza vizuri sana bila mpira, wamejilinda vizuri kwenye naro 4-4-2 na kuondoa mianya yote katikati ya uwanja ambayo iliwasumbua kipindi cha kwanza. Baada ya ingizo la Baleke na Dube, Yanga walitoka kwenye 4-3-3 na kwenda kwenye 4-4-2 wakiwa na mali, huku wakitegemea cross za Dube, Abuya na Maxi kuwalisha washambuliaji wao wawili kwenye boksi. Dakika za lala salama, Yanga walikuwa aggressive, walipushi sana na kuwasababishia matatizo walinzi wa FC Augsburg. Wazungu wanasema losing is not an option, ila mechi nyingi za pre-season zimekaa kiufundi sana. Makocha wengi wanatumia mechi hizo kujaribu mbinu zao mpya, wala sio kuangalia matokeo. Trust me, leo Gamondi alikuwa mbunifu sana, ni wazi kaondoka na kitu kiufundi. Hichi ndo kitu ambacho ameweza kukiandika Hansrafael Mombeki au uchambuzi wa Hansrafael Mombeki kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 Young Africans dhidi ya Augsburg, ambapo Augsburg wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Young Africans. Hii ni mechi ya kwanza ya pre-season ya kiushindani kwa Young Africans wakiwa South Africa, na wanatarajia kucheza mechi tatu, mechi dhidi ya TS Galaxy, lakini mechi ya tatu na ya mwisho itakuwa mechi dhidi ya Kaizer Chiefs. Yote malengo yao ni kuendelea kujiweka vyema kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025, na wengi wameonyeshwa kuridhishwa na kiwango ambacho Young Africans wameweza kuonyesha kutoka katika timu ambayo sio timu ndogo, ni timu kutoka Ujerumani. Timu hii kutoka Ujerumani ambao msimu uliopita katika ligi yao ya Bundesliga waliweza kumaliza wakiwa nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya Bundesliga huko Ujerumani. Hivyo ni kiwango kikubwa zaidi cha Young Africans kuona wapi wanapoenda. Lakini Hansrafael Mombeki pia ameweza kumzungumzia Jean Othos Baleke katika namna ambavyo wamefanya. Tunajua goli la kwanza limefungwa na Jean Baleke. Hansrafael ameandika kwamba Jean Baleke ni pure number 9. Tazama movement yake katikati ya walinzi wawili wa FC Augsburg, tazama timing yake, tazama jumping yake, tazama balance yake na mwisho tazama finishing yake. Absolutely brilliant. Baleke atawabeba sana Yanga msimu ujao. Ni wazi walikosa quality ya hivi msimu jana. Jean Othos Baleke akiwa bado hajatambulishwa rasmi kuwa ni mchezaji wa Young Africans, leo ameweza kufunga bao moja kwa upande wa Young Africans akijitambulisha rasmi, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu kazi ya Baleke tunaifahamu, kazi yake huwa ni kufunga, hivyo tunajua utambulisho wake huu, amejitambulisha kwa kufunga, hajataka mambo yao mengi zaidi. Lakini Hansrafael Mombeki amesema hii ndio aina ya quality ambao Young Africans walikuwa wanaikosa msimu uliopita, na Jean Othos Baleke ataenda kuwasaidia kwa kiwango kikubwa. Utatuambia na wewe mtazamo wako kwa namna ambavyo umezitazama dakika zote 90 za kimchezo. Mchezaji gani ambaye kwa upande wako amekukosha leo, hasa wachezaji hao wapya ambao wamesajiliwa? Tunajua Chama amecheza, lakini pia tunajua Duke Abuya amecheza, Boka pia ameweza kucheza, bila kumsahau Jean Othos Baleke amecheza, ambaye yeye bado hajatambulishwa. Utatuambia kwa upande wako mchezaji gani ambaye amekukosha, lakini vipi kuhusu wachezaji ambao ni wachezaji wa kongwe wa humu ndani ya Young Africans ambao walikuwepo toka awali? Utatujuza pia kwa mtazamo wako mchezaji gani ambaye ameonyesha kiwango ambacho kimekukosha. Unaitazama vipi Young Africans kuelekea msimu unaokuja wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu 2024 2025, lakini zaidi unaitazama vipi pia kunako michuano ya kimataifa, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa upande wako kwa namna ambavyo umekitazama kiwango cha Young Africans kwa wachezaji moja moja, namna ambavyo umekitazama mbinu za kocha Gamondi, pia namna ambavyo umezitazama nini hasa anahitaji katika kikosi chake, utatujuza pia kwa upande wako hilo. Asante kwa kuichagua Mtanange TV. Kubwa zaidi tu ni kusii, kama bado haujaweza kujiunga na kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV, mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV, kwa kusubscribe, fanya hivyo, fanya subscribe ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye wewe tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV na kuendelea kuenjoy kwa taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Endelea kutufuatilia katika maeneo yetu mbalimbali na taarifa zetu mbalimbali ambazo kila kunakoitwa leo tunaweza kuzisogeza kwako kwa upande wako. Asante. Naitwa Salome Natare, mtangazaji wako hapa, niko sambamba na wewe kusogezea kila kitu ambacho kitaendelea kujitokeza katika maeneo mbalimbali na viunga mbalimbali vya kimichezo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV. Pia usiache kushare kwa watu mbalimbali ili waweze kuungana na familia hii ya Mtanange TV. Share yako ni muhimu, bila kusahau kulike pamoja na kusubscribe kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Asante, karibu mwanafamilia wetu mpya wa Mtanange TV.